Kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha, treni yetu inaondoka saa 8:30 mchana kutoka Dar es Salaam, lakini inafika Arusha kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 3 kamili. Yaani kama delayment ikitokea ni saa 2:30 mpaka saa 3 kamili. Kwa hiyo mtu analala ndani ya treni. Tumeamua kuanzisha safari zetu mchana kwa sababu kwa njia hii ya kanda kaskazini magari mengi sana huwa yako asubuhi. Asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 5. Yaani mengi yako hivyo. Lakini sasa kuna wale wateja ambao ni majority au wengi wao ni wafanyabiashara. Unaona, sasa tuliangalia na tulifanya utafiti kwa sababu tulipita kabla ya kuanzisha safari hii ya kuondoka mchana, tulipita kuwauliza wananchi mbalimbali na wananchi wengi wakatamani kuwe na tuseme kama vile option, badala ya kuondoka asubuhi sana wawe na uwezo wa kuondoka mchana. Kwa hiyo mtu anaondoka mchana kwa sababu asubuhi ana uwezo wa kufanya shughuli zake, aidha kama ni dukani ataenda dukani au biashara zake atafanya. Ikifika mchana saa 8:30 ataingia kwenye treni anakuja Dar es Salaam. Labda Dar es Salaam anakuja kununua bidhaa. Kwa hiyo Dar es Salaam atafika siku ya pili asubuhi. Akitoka pale anaingia Kariakoo. Anaenda kununua mahitaji yake, kila kitu anachokihitaji.
Kama kwenye saa mbili mbili labda hiyo na
Baada ya hapo anarejesha mizigo yake stesheni. Saa 8 anarudi, anaingia kwenye treni, anarudi tena Arusha. Kwa hiyo hapo unaona ni jinsi gani kwanza huyu mfanyabiashara hakuweza kutumia gharama nyingi. Labda ukitumia usafiri mwingine ni lazima utatumia zaidi ya siku 2, yani lazima utatumia siku 3, kwa sababu utaondoka asubuhi utafika usiku ambao saa 1 au saa 2. Ukifika inabidi ukodi hoteli ulale. Kesho asubuhi ndio uanze kununua bidhaa zako, na hauwezi tena kuondoka asubuhi kwa sababu asubuhi ile mpaka mchana utakuwa unanunua bidhaa. Kwa hiyo itabidi tena ulale, kesho asubuhi ndio uondoke. Kwa hiyo pale kunakuwa na gharama nyingi ambazo mfanyabiashara anazitumia. Lakini ukisafiri na treni siku zako ni mbili tu, ile siku ya kusafiri na ile siku ya pili unakuwa unarudi, siku inayofuata unaendelea na biashara zako kama kawaida.
Tunaona kuna malori ambayo yanasafirisha wanyama wanapelekwa katika machinjio mbalimbali. Je, TRC na treni ambayo inasafirisha wanyama tu?
Hapo awali tulikuwa na treni ambayo inasafirisha wanyama mbalimbali, ng'ombe, mbuzi, lakini kwa muda fulani ilisimama kiasi. Kama mnavyoelewa, shirika la Reli Tanzania liliwahi kupata changamoto hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi tuko katika huo utaratibu wa kuandaa hayo mabehewa, na katika baadhi ya hayo mabehewa ambayo yatakayoletwa au yatakayonunuliwa hivi karibuni na yale ya kubebea wanyama pia yapo. Kwa hiyo wale ambao wenye shughuli mbalimbali, hata wale wenye taasisi ambazo zinazojihusisha na mambo ya uchinjaji, mifugo, nyama kwa pamoja, walishaweza kufika katika ofisi zetu, tukaongea nao na tumewaambia wakae mkao wa utayari wa kuweza kutumia huduma zitolewazo na shirika la Reli Tanzania, na wamesema watatunga mkono.